Kanisani sio mahali pa kushangaa. Kanisani mahali pa wewe kwenda kukutana na Mungu wako.
Roho Mtakatifu atakufundisha kweli halisi. Yeye ni mwalimu.
Daudi alimwimbia Mungu hadi nguo zikafanya nini? Zikadondoka. Sasa naamaanisha kwamba yule mtu anayemsifu Mungu katika roho na kuabudu ndio anayepokea.
Na Biblia inasema siku za mwisho injili itahubiriwa na manabii wa kweli wa uongo watatokea. Sasa unakuta Wakristo wengine hawajui nabii wa kweli na wa uongo hawajui.
Katika kusifu na kuabudu, nafsi ambayo ilikuwa imeinama inainuka. Nilikuta watumishi wa hapa wanapenda nini? Maombi. Tulipoingia tulianza kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapenzi watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Leonard, ni host wa Motomoto TV. Leo ni Jumapili yenye neema na yenye kibali cha Mungu. Tumepata neema kuhudhuria ibada siku ya leo katika huduma ya Pentekoste Motomoto Church. Katika mwaka wa 2025 tunatembea na neno kwamba ni mwaka wa neema. Hakika ukisimama na neno la Mungu utaipata neema. Nami niko na mtumishi wa Mungu hapa, nitaenda kumuuliza maswali machache na wewe ili mtazamaji wangu upate kujifunza. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Ninaitwa Mwinjilisti Veronica Rodrick Mosha.
Unatokea wapi?
Okay, mimi nasali natokea hapa Dar es Salaam lakini nasali kanisa la Yesu Mbezi Beach. Amina.
Umetuambia wewe ni mwinjilisti. Tunajua nyewe wainjilisti ndio mnaopita nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa mnahubiri neno la Mungu. Je, ni changamoto gani katika kuhubiri neno la Mungu wewe kama mwinjilisti unakutana nazo?
Amina. Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi. Kwanza tunakutana na watu wa tofauti tofauti, wengine wana dini ambazo ni tofauti na sisi tunavyomuita Kristo Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na pia mpaka uweze kumshawishi akubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake, ni mpaka ajue faida iliyoko ndani ya Yesu Kristo, akubali kumwamini. Na changamoto ambazo tunakutana nazo kiukweli, saa nyingine huwa wainjilisti ni watu ambaye tumejitoa kukubali matukio yote tunayokutana nayo kule, na ikiwepo mojawapo ni kudharauliwa, na saa nyingine mnaweza mkafukuzwa. Saa nyingine unaweza mtu akasema sina muda wa kuongea, sina nafasi. Nyumba ingine unabisha hodi, unakuta mtu anakuona tu anafunga mlango, hahitaji. Mahali pengine unakaa unasalimia, kisha anambia sisi tunahitaji kuongea nanyi habari za Mungu, wanakuambia tunamjua huyo Mungu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kweli, ni nyingi sana ambayo wainjilisti wanakutana nazo huko mitaani. Mimi nafanya huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na pia uinjilisti wa kusimama masokoni, barabarani, stendi, ndio huduma ambayo Mungu ameniitia. Lakini pia tunakutana na mambo mengi sana huko. Mambo ambayo tunakutana nayo mengine kweli kabisa kuna kudharauliwa. Watu wanaona kama mnatafuta chakula na njaa, lakini saa nyingine mtu akiona umehubiri lile neno la kweli, nashangaa mtu ndo anakuja kushukuru na kukuambia ubarikiwe mtumishi wa Mungu, karibu tena. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana.
Mimi kama mimi kwa uzoefu wangu najua mimi nimeokoka na nampenda Yesu na huwa natembea mahali tofauti tofauti. Wakristo wa sasa au wa leo tumekuwa tukionekana kwamba Ukristo ule hatuupi uthamani. Labda mtu ukimwambia umkiri Yesu anakwambia kwamba yani kuliko nimkiri Yesu au nitembee na walokole au niwe na rafiki ambaye ameokoka, bora niwe na rafiki mlevi au mvuta bangi, najua ni mwema, lakini kanisani wapo watu waovu sana na wanajificha katika kimvuli cha Mungu, wanasema wameokoka. Je, ni kwa nini imekuwa inaonekana hivyo sisi kama walokole kwamba ni sisi ni watu wabaya na kwamba tunajificha katika kimvuli cha kumjua Mungu na kusema tumeokoka, kumbe nafsi zetu na mioyo yetu ni mibaya ndani yetu?
Ni kweli naweza nikasema kuna sababu. Unaona Kwa nini sababu? Watu wengi au Wakristo wengi, kuna roho hii ambayo imezuka sasa hivi Wahubiri ni wengi, lakini wengine wanahubiri Kristo wa kweli na wengine wanahubiri Injili ya kwa sababu ya mahitaji na matakwa yao. Lakini tunapokuja kwenye maandiko matakatifu, Biblia inatufundisha ya kwamba Biblia inatufundisha ya kwamba wale watu halisi wanayemwabudu Mungu katika roho na kweli mtawafahamu na kuwatambua kwa matunda yao. Na kwa sababu haya makanisa yamekuwa ni mengi sana, usipokaa kulisoma neno la Mungu na kumsihi Roho Mtakatifu, hauwezi kutambua Mungu wa kweli na anayehubiri neno la Mungu katika roho na kweli, huwezi kumtambua kama hujazama ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini kama unafanya kwa ajili ya maslahi yako, utaona tu neno la Mungu ni la kawaida na kila Mkristo utamchukia na utaliamini neno la Mungu.
Haleluya, Yesu. Haleluya, Yesu. Basi ni wakati mwingine tena unasikia sauti hii,
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sasa hivi kikweli ni siku za mwisho, na Biblia inasema siku za mwisho injili itahubiriwa na manabii wa kweli wa uongo watatokea.
tunakwenda kuanza ibada yetu. Ni ibada ya neno la Mungu,
Sasa unakuta Wakristo wengine hawajui nabii wa kweli na wa uongo, hawajui, hawawezi kumtofautisha huyu mwinjilisti wa kweli na huyu si wa kweli.
ni ibada ya kumtukuza huyu Yesu jioni ya leo mahali hapa, ibada ya kumtangaza Yesu aliye hai.
Mimi nimekutana na watu wa aina hiyo wakati nafanya kazi ya Mungu kuhubiri injili.
Popote pale unaposikia sauti hii, tunakukaribisha
Nimekutana na watu wa aina hiyo, na niliposimama baadaye Roho Mtakatifu amenikataza kwamba huyu si mtu sahihi.
mahali kabisa motomoto.
Kutokana nini?
Tuko hapa kuwakaribisha watu wote tushiriki pamoja ibada hii ya kusikia neno la Mungu na upendo wa Mungu kwenye maisha yetu.
Mti mwema unamjua kwa matunda yake. Huu ni mchungwa, huu mti mchungwa, matunda ya mchungwa unajua.
Na kabla ya yote, nyote karibuni sana tuweze kushiriki ibada hii kwa pamoja.
Ukiona huu ni mlimao unajua kwa matunda yake kwamba huu ni mlimao. Kwa maana hiyo watu wanaweza kasema maneno kama hayo sasa hivi, msichangamane na watu wanane wa Kristo, hawatupi jamani, wanatupoteza, wanatupotosha.
Tunawakaribisha watu wote, tunawakaribisha watu wote wanaosikia sauti hii mkiwa nyumbani, karibu sasa tuweze kushiriki kwa pamoja ibada hii jioni ya leo.
Mimi nataka nimwambie msikilizaji, neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na maarifa.
Karibu kwa pamoja tumtukuze huyu Mungu.
Ninataka kukushauri wewe unayenisikiliza na unayeniangalia, kazana sana kumjua Mungu na kuwa bidii sana na kumtafuta uso wa Mungu, kusoma neno la Mungu kwa wingi na kuwa muombaji. Roho Mtakatifu atakufundisha kweli halisi, yeye ni mwalimu. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, neno la Mungu pia linatufundisha kwamba siwezi kukumbuka mstari, lakini linatuambia ya kwamba watu wangu, ni kitabu cha Hosea, Hosea 4 ule mstari kama sikosei wa 6, Biblia inasema watu wangu
Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
wanaangamia kwa kukosa maarifa.
One, yes.
Maarifa inatoka kwenye neno la Mungu.
Hallelujah. Yes. Unastahili Yesu.
Yale mambo ya kweli, kama wewe sio msomaji wa Biblia utapeperushwa na upepo sana sana.
Hallelujah. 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 Niendelea kuwakaribisha watu wote ya kwamba ni wakati mwingine tunakwenda kuanza ibada yetu, ibada ya neno la Mungu na kumsifu huyu Mungu.
Kama siku ya leo kuna ujumbe ambao nilikuwa nimesimama mahali, Mungu alinipa ujumbe wa Biblia, nilitoa kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 7 kwenye mlango wa 24, ya kwamba inamhusu walikuwa watu wawili.
Zipo kwaya mbalimbali mahali hapa, tunakwenda kumtukuza Bwana. Waimbaji binafsi wako watakwenda kumtukuza Bwana.
Mmoja alikuwa mpumbavu, alijenga nyumba yake pasipo kuweka msingi, na mmoja alikuwa mwerevu, aliyojenga nyumba yake kwenye mwamba imara.
Naomba nikukaribishe unasikia sauti hii popote pale ulipo, unaweza ukasogea kwenye viwanja hivi tukamtukuza Mungu kwa pamoja, tukamsifu Mungu wetu kwa pamoja.
Misingi ya ile nyumba ambaye imejengwa kwenye mchanga inafananishwa na mtu au Mkristo ambaye yeye anakaa Ukristo tu wa kawaida, anakwenda kanisani na kurudi, anakwenda na kanisani na kurudi, hana muda wa kusoma neno la Mungu, hana muda wa kwenda kujifunza neno la Mungu kanisani, hana muda wa kuchukua maombi.
Hakika ni neema tu wewe ulipo na uhai na uzima. Mungu amekuchagua, amekupenda. Endelea kusogea mahali hapa tumshangilie Bwana kwa pamoja. Haleluya,
Huyo ni Biblia inamsema ni yule mtu aliyojenga nyumba yake kwenye msingi ambaye kwenye mchanga. Wakati mafuriko yatakapokuja, ile nyumba inabomolewa, inaanguka. Huyo mtu anafananishwa na huyo Mkristo aina hiyo.
haleluya. Basi nione wale wanasifa, muwe mko tayari sasa kwa ajili ya kuanza kazi.
Sasa neno langu liko kwenye topic ya wewe kwamba watu wengi wanapeperushwa, na mimi nikasema watapeperushwa kweli, kwa sababu watu wa Mungu hasa wa Kristo wamekubali kujiitwa jina la Kikristo, lakini wamekuwa ni wavivu wa kulisoma neno la Mungu, wamekuwa wavivu wa kutafuta uso wa Mungu. Hawana muda wa kusoma Biblia, hawana muda wa kupiga magoti na kumsihi Roho Mtakatifu atufundishe, maana sisi tunamtegemea Roho Mtakatifu kutufundisha. Kama utabdili na kumwomba Roho Mtakatifu akufundishe mapenzi yake na kusudi yake, utapeperushwa na upepo na utaangushwa kwenye hiyo nyumba. Mafuriko yakija, utaangushwa kwenye. Umenielewa eh? Kitu kingine, unapolisoma neno la Mungu unapata faida kubwa sana. Kwanza, unaposoma neno la Mungu unaona kufundishwa, Mungu anakupa mafunuo, Unaona kuinuliwa. Na pia huyu Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu, anatufundisha. Hata kama utakutana na mambo kama hayo, wewe msingi wako utakuwa umeujenga kwenye mwamba imara, ambayo hata kama unakuja mvua ya mafuriko namna gani hauwezi kupeperushwa, kwa sababu wewe msingi wa imani yako umeujenga kwa Yesu Kristo katika neno la Bwana. Umeelewa eh? Sasa kwa mantiki hiyo, mtumishi wa Mungu, mimi napenda kushauri sasa hivi kwa dunia tulio nayo, kwa sababu sasa hivi tuko na ukingoni wa Yesu Kristo kurudi kuja kulinyakua kanisa lake. Mimi ninaposimama na kuhubiri, mimi simwambii mtu habari simama sijui ubarikiwe. Mimi ninamwambia mtu kubarikiwa ni wewe kujiconnect na neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mlango wa kwanza, ukisoma pale utakuta namna gani Mkristo unahitaji uishi ili upate neema ya baraka, uishi katika baraka. Baraka hazitafutwi kwenda kuwekewa mikono. Baraka itafutwe kwenda kwenye mambo ya mikate, sijui maji, sijui chumvi, sijui kushuka kisimani. Hapana. Baraka ni wewe kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lakini tunachopata kuwekewa mikono ni muujiza wa uponyaji. Unapowekewa mkono unataka kuponywa, unataka kuinuliwa, au Mungu akuinulie katika vipawa fulani ambayo unahitaji, Mungu anakuinua wewe kwa kupitia nini? Kwa kupitia kuwekewa mikono. Na pia si kila mtu akukuwekea mikono. Si kila mtu. Kuna baba ambao unajua huyu baba ni kweli hata nipotosha. Wewe baba yako sio huyo. Wewe unaenda tu unatembea, unajua kukutana na mtu tu unakubali, unawekewa mikono, unaambukizwa miroho. Unashangaa unaambukizwa, unabandikwa miroho, unashangaa wewe unakuwa mvivu, utakwenda ibadani kwa sababu nini? Hawa manabii wa uongo wapo na wanafanya kazi. Wewe huwezi kuwafahamu kwa sababu gani? Haulisomi neno la Mungu. Umenielewa mtumishi? Ndio. Kwa hiyo mimi ninaona kutu labda kama hayo yanaweza kusababisha watu wa Mungu sasa hivi wanakata tamaa, wanavunjika moyo, hawana ule msukumo wa kumwabudu, wa kutafuta. Mimi ninachoshauri unayenisikiliza, turudi mbele za Mungu, tupige magoti. Kama kuna mahali umelega, mwambie Mungu akurudishe kila ambacho ulichokuwa nacho kilichopotea. Mungu akurudishe. Kama ni huduma, kama ni uinjilisti, kama ni maombi, kama ni muombaji, kama ni kila ambacho Mungu, maana Biblia inasema sisi ni viungo vya Kristo, tuko pamoja na kila mmoja ni kiungo ndani ya kanisa la Kristo.
Mtumishi, neno la mwisho la kuambia wainjilisti wenzako Tanzania nzima.
Neno la mwisho la kuambia Watanzania wote, kikubwa nataka nisome tu kwenye kitabu cha Mathayo 25, ule mlango wa kwanza. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake mifano ya watu wawili pale. Walikuwa mmoja bibi harusi, na walikuwa bibi harusi mmoja alikuwa mpumbavu, mmoja alikuwa mwerevu. Yule ambaye amejaza taa yake mafuta ni yule alikuwa anamtafuta Mungu kwa bidii. Yule ambaye taa yake ilikuwa imeisha mafuta ni yule alikuwa mlegevu. Kwa hiyo cha msingi tumuombe Mungu atupe neema ya kusimama kwenye nafasi ya wanawali watano wenye busara walioweka taa zao mafuta au kasubiri kwenye kituo mpaka bwana harusi wao wakaja wakamlaki bwana harusi kwenda kwenye sherehe. Nasi tunamsubiri bwana harusi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Tanzania nzima tuwe wana maombi, tuamke kwenye usingizi wa kiroho, tukeshe saa zote majira yote, kama vile mwanamke anavyomsubiri bibi harusi anavyomsubiri bwana harusi, harusi yake inafungwa tarehe fulani, siku hiyo halali. Wewe Mkristo unatakiwa uwe hivyo, kwamba usilale wala kusinzia masaa yote muda wote ukitafuta uso wa Bwana, maana hatujui siku wala saa. Amesema Bwana Yesu amesema anakuja kama mwizi. Kama yeye anakuja kama mwizi, na wewe ukajiachia katika mambo ya dunia hii, utakuwa mgeni wa nani? Wito wangu, tukeshe, tumtafute Bwana kwa bidii. Karibuni katika ufalme wa Mungu. Tuombeane. Amina.
Amina mtumishi, asante kwa muda wako.
Amina. Na wewe pia Mungu akubariki. Amina.
Kanisani sio mahali pa kushangaa. Kanisani ni mahali pa wewe kwenda kukutana na Mungu wako.
Roho Mtakatifu atakufundisha kweli halisi, yeye ni mwalimu.
Daudi alimwimbia Mungu hadi nguo zikafanya nini? Zikadondoka. Sasa anamaanisha kwamba Yule mtu anayemsifu Mungu katika roho na kuabudu ndio anayepokea.
Na Biblia inasema siku za mwisho injili itahubiriwa na manabii wa kweli wa uongo watatokea. Sasa unakuta Wakristo wengine hawajui nabii wa kweli na wa uongo hawajui.
Katika kusifu na kuabudu, nafsi ambayo ilikuwa imeinama inainuka. Nilikuta watumishi wa hapa wanapenda nini? Maombi. Tulipoingia tulianza kwa maombi.